Wanawake wanaokeketa wasichana kutoka maeneo ya Samburu ya Kati, Samburu Kaskazini na Samburu Mashariki wameunganishwa na kuletwa pamoja katika eneo la Maralal kwa mafunzo kuhusu madhara ya ukeketaji na hatari zinazowakumba wasichana wakati wa likizo ndefu ya Disemba, kipindi ambacho ukeketaji hutekelezwa. Wanawake hao waliwezeshwa kwa kupewa mafunzo mbadala ya kibiashara. Mpango huu chini ya ushirikiano wa pande mbili kati ya Kenya na Finland umesaidia kupunguza kiwango cha ukeketaji Samburu kutoka asilimia 88 hadi asilimia 75.6.
Tushuku 100. Kama 300.
Training them on science of FGM. We're also training them on economic empowerment, on how to form groups, have them registered, and link them to financial institutions, the government grants like WEF and all that, so that they may stop relying on income from FGM and also engage in other activities.
Vile tumefunzwa, tumesikia vibaya sana. Ukiona msichana vile anatahiriwa kwa ile tumeonyesha hata mavideo, tukaona tunafanya makosa sana. Hata kama sisi tumetahiriwa, kama tungekuta hii mafunzo, hakuna hata mtu alikuwa anakubali kutahiriwa.
Na sisi tumeona ya kutahiri sio mzuri, ni kitu mbaya, inaumiza watu. Hata wakati ya kuzaa kuna shida nyingi, kuna shida nyingi sana tumeona na tuko tunajua mbeleni, kwa sababu kama hii kitu ingekuja wakati yetu hatungekubali tukutahirishwa. Sasa sisi tunalia sana.
Imebainika kwamba asilimia 38.